Mungu ameniwezesha kupata kibali cha kusimama kwenye madhabahu hii. Hili sio jambo la kawaida. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ni wewe Mungu uliyetupa neema za kufika mahali hapa. Ni wewe Mungu uliyetupa neema za kusimama, neema ya kusikia, neema ya kuelewa. Tunalibariki jina lako Bwana. Hata sasa tukitazama mioyo yetu tunaona ina furaha, tunaona imejaa neema, nyuso zetu nazo zimechangamka, tumeona wema wako tayari. Baba, tumeshuhudia Mungu umekwisha kutenda makuu. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi kwa yale ambayo bado unaendelea kusema nasi. Tunajua Bwana unayo mengi ya kusema nasi. Mungu, kwa kuwa unatamani tuzidi kufanikiwa na kufanikiwa. Asante kwa wema na neema yako hii katika jina la Yesu, amen. Amen. Namshukuru Mungu ambaye ametenda mambo makubwa, na ninamshukuru tena Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa akitupanga kwenye haya masomo. Unaweza ukaona kila anayesimama anasema hivi. Naamini umeelewa kwa nini tunasema, lakini sisi wenyewe ndio tunaelewa zaidi jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitupanga, na sio jambo la kwanza leo, amekuwa akifanya hivyo miaka yote. Unaona somo moja linakamilisha lingine.
Amen.
Nilifurahi sana aliposimama mwalimu Mrs. Mchungaji Thomas akawa anafundisha vile vitu alivyovifundisha, nikavipenda sana, lakini vinakamilisha hiki ambacho tunaenda kukamilisha tena. Yaani kweli ni neema juu ya neema. Lakini majuzi yale nilikuwa naomba moyoni, nikawa nawaza vitu nilivyo navyo mimi ambavyo Mungu kanipa, nikawa natamani mtu afundishe kama alivyofundisha mchungaji Marcel, na yeye nilikwambia jana. Alafu Mungu kampitisha hivyo, nikamwambia yaani ulivyofundisha mimi nilikuwa natamani, anasema naona kama kuna hiki kitu kinahisi hapa kikitokea, kikatokea bila kuwasiliana. Lakini pia mtumishi wa Mungu leo ameongea vitu vizuri. Mtumishi wa Mungu Thomas, mchungaji Thomas akafundisha naye vitu vizuri sana, ambapo sasa mimi hapa nilisema tangu siku ile niliposimama kwamba mimi sasa somo hili linaenda na wewe kule baada ya kuagana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Jinsi kwanza kuzijua neema tulizopewa na jinsi ya kuishi maisha ya neema juu ya neema. Hiki ambacho umekipokea hiki ni neema, si ndio? Sasa ile neema hiyo imebeba tena neema ndani yake ambayo inataka ukazalishe neema, ambayo hiyo neema ya tatu ndio tutakuja kuishuhudia tena mwezi wa 12. Bwana asifiwe sana. Hapa tumepokea neema, tumeombewa karama, tumeombewa vitu vingi. Nasema tumepokea neema ambayo ina neema ndani yake. Kwa maana hii tumepokea, kuna karama tumeombewa, ndani yake kuna uwezesho wa kwenda kutuwezesha kule kuzalisha neema nyingine. Hapa watumishi wameombewa waende, wakifika upako wewe unatembea, kuna nguvu iko ndani yao itakayowasaidia kutembeza ule upako. Alafu kuna vitu vitazaliwa kutokana na ule upako. Sasa hili somo ndio linalenga hivyo vitu vitakaozaliwa. Ukafanyeje sasa na hii neema ulionayo ili uzalishe? Tuko pamoja eh? Ili neno likamilike, lizidi kuongezea ile neema juu ya neema, na yale yatakayozaliwa kutokana na yale tunayokwenda kufanya yatakuwa na neema tena juu ya maisha yetu. Kwa hiyo anatuongezea neema juu ya, tuko pamoja. Sasa nilisikia kitu huku moyoni, nikaanza nacho wakati mwalimu anafundisha. Mwalimu pia alikuwa anasema, akasema tunatakiwa kuzitendea kazi hizi neema. Roho wa Mungu akaanza kwa kunifundisha ndoto moja niliyoota miaka kadhaa iliyopita. Niliota nikiwa na mchungaji wangu, mimi mzee wa kanisa na mzee wangu mchungaji. Tuna treni ina injini na mabehewa mengi sana. Mzee wangu yuko kule chini relini ameishika ile treni.
Alafu na mimi nimepanda juu ya ile treni, lakini tu yaani baada ya yeye niko mimi, alafu huku kuna mabehewa yamejaa washirika wetu. Mzee anaivuta ile treni, ameivuta akiwa na nguvu, mwisho akani mguu ukawa mlemavu. Akaivuta, nikaona jasho zimemtoka zikaganda mpaka akawa mweusi. Akaiachia tu ile treni, nikaenda kidogo tu nikasimama, nikaenda nami kuishika, na mimi nikaanzisha mna nguvu, nikafika mahali nikaona hii treni sasa nishachoka, ngoja kwanza niache hapa nikatafute guest nilale, nitakuja kuendelea kuivuta kesho. Nikaishia kijijini, mchungaji nimemwacha ameshalemaa, amekuwa mweusi, anaiangalia treni, hana hamu nayo tena. Na mimi nimeenda kwanza kulala guest kwanza ili nivute nguvu. Nilipoamka nikaambiwa mnatumia akili zenu kuendesha hii huduma. Mnatumia nguvu zenu. Sasa kuna watu wanaondoka na neema hapa, lakini bado wataenda kushika injili. Badala ya kuingia ndani ku press button, injili iwapeleke, wao wanaenda kuvuta. Ndio maana Mungu kanipa hii somo. Usitoke hapa tena ukaenda kuivuta treni kwa nguvu zako, wakati treni ina injili. Walioelewa wasema. Wokovu tulionao ni sawasawa na treni, huduma tulizonazo ni sawasawa na treni, nafasi ulionayo kanisani ni sawasawa na treni, ina mabehewa, ina abiria na ina injili. Sasa tunatakiwa kutoka hapa tuingie mle ndani kwenye usukani, tukae, tuiendeshe huku na sisi tuendeshe, tusafiri tukiwa tumekaa. Maisha tunayo haya tuliyopewa ya ujana, utu uzima, kuoa, kuolewa na kadhalika na kujenga ni sawa na treni. Ina injini, ina mabehewa na kuna watu ndani yake. Mungu atupe neema, tukatumie neema tuliyopewa, tukabonyeze, maisha yatakwenda badala ya kuyavuta, mkawa mfano wa mimi na mzee wangu. Lakini nikakumbushwa tena mfano wa pili, ndoto tena. Niliota mlima mrefu sana. Tulikuwa tunaenda field wakati tuko wanafunzi mwaka wa pili, mwaka wa kwanza. Nikasikia uchungu sana kuwaombea watu wangu kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti. Nikaomba kwa mzigo, nikafunga wiki nzima, nikawaambia nawaombea wakienda warudi salama kiroho na kimwili. Siku ya tano nikaota ndoto, mlima mrefu una pande mbili. Upande wa huku kuna mito inatiririsha maji, maji meupe, ina miti kijani kibichi, alafu sisi tuko kwenye treni tunatembea, tunapanda pale juu, yaani maisha vizuri. Ile treni ikaenda, baadaye nikaiacha mimi, nikaona kama kuna mtu ananichukua ananipeleka juu kabisa pale kileleni. Tulipofika pale juu, akanionyesha upande wa pili, nikaona kule chini kuna majitu ya ajabu, yana mikuki, yanawachoma choma watu, yanaua watu ovyo ovyo, watu wanalia, yani hakuna amani. Mimi nikasema jamani, Tanzania hii kuna watu tunakula raha, kuna watu wanateseka namna hii. Sasa hiyo ni moja. Hiyo moja maana yake kuna watu wameokoka tunakula raha, si ndio? Wenzetu hawajaokoka wanateseka. Sasa ninachotaka kusema ni hiki. Yule mtu akanipeleka pale juu kabisa kwenye kilele cha mlima, nikakuta mizinga, yani makombora, masilaha, mabunduki yale yenye mikanda mirefu kabisa, yamekaa tu yameegamiana hivi, yamekaa. Hayana mtu hata huyu. Mimi nikawa sasa nazungusha zungusha hivi. Akaniambia unaona? Yote yameangalia kule kuwapiga wale walioko kule wanaoshambulia wale watu ili kukomboa walioko upande ule. Yamekaa yani yako mengi masilaha, hayana mtu hata huyu. Akanichukua akasema njoo hapo bwana mdogo. Kaa. Alafu ikaonekana na mimi bado sina uwezo kwamba nikilifyatua ninaweza kunirudisha nyuma nikaanguka. Kwa hiyo akawa ananipa training ya kufyatua zile silaha. Kwa hiyo akanipeleka, akanikalisha, akaniambia unapolifyatua fyatua hivi. Akanifundisha. Lakini mimi akili mwangu nikawa nasema, mbona masilaha yote haya hayana watu? Ananiangalia. Ndivyo ilivyo. Ndio maana ya hiki kipengele. Wengi Tunayo hayana kazi, kwa hiyo hayazalishi neema juu ya neema. Ndiyo maana kipengele. Hebu punga mkono wako. Somo hili linahama na wewe. Je, unaenda tena kuivuta treni au unaenda press button yake unawasha pale kwenye switch? Je, haya maslahi yaliyokaa huko juu tutaenda kuyatumia au tunafanyaje? Ndiyo maana ya hiki kipengele. Kwa hiyo basi, haleluya, kinachotakiwa ni kwenda kuzitumia au kuzitendea kazi hizo neema tulizopokea hapa kwa machozi. Kama tutatoka hapa tukaenda tena kuendelea kula ugali wetu na maharage tukabaki hapo, tutabaki na historia. Wanaomba wale vijana wale wanafundisha, ulimuona yule alikuwa akishika maiki na kuota ndoto za kongamano. Tunasubiri tena kukutana mwaka 2021 Desemba conference. Tutakuja tena na theme nyingine. Bwana atupe neema. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Ninajitahidi kwenda vizuri na Mungu atanipa neema. Haleluya. Twende vizuri kabisa, watoto wa Jehova aliye hai. Mungu anatupenda. Biblia inasema Wakorintho wa pili 6:1 anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Anasema sisi tukiwa tunatenda kazi, sisi tunatenda kazi pamoja na Baba. Sasa tunawasihi ninyi. Kwa hiyo Paulo anasema sisi tunafanyia kazi neema. Sasa tunawasihi na ninyi msizipokee neema bure. Bure maana yake kuna maslahi yamekaa kule juu. Tutaenda vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Si bure. Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tulivyo na ndivyo mlivyoamini. Wameamini katika namna ya kutenda kazi. Anasema alipokea neema, alikuwa si kitu, alikuwa duni, alikuwa hajui lolote, hawezi lolote, mtu mwenye dhambi, analiudhi kanisa, akapokea neema kama wewe. Akili ikamjia, hii neema unatakiwa uitendee kazi sana. Alafu akasema wala sio mimi, ila ni neema iliyo ndani yangu. Ndio maana nikasema neema tulizozipokea hapa na kwenye kongamano hili zina neema ndani yake ya kutufanya tukatende kuzalisha neema nyingine. Umeelewa sasa? Hiyo nayo inaitwa neema juu ya Yesu. Ni neema, akawapata wanafunzi ni neema, si ndio? Akawapa neema, nao wakaenda kuitumia ile neema, wakawazalisha Wakorintho neema, nao wanawaambia zalisheni neema, neema juu ya haleluya. Sasa ndipo tukaanza tukajifunza, tukasema ili neema hizi zifanye kazi ni muhimu kwanza ukazijua neema mbalimbali ulizopewa. Watumishi wa Mungu wameshazisema na vitu vingine mimi nitakuwa navisema, lakini hasa nazingatia sana jinsi ya kuishi na zile neema kwa muda huu. Nilianza nikakwambia ujumbe wa Bwana na neno la Bwana nalokuja nalo ni neema. Wewe mwenyewe umeshuhudia kilichotokea. Uongo kweli? Lakini jambo la pili, na nilikueleza jinsi ya kuishi na hiyo neema ili kuzalishia. Neema nyingine ambayo nilipewa nitaitaja tu, alafu nitaifafanua kidogo kidogo na kwenda hivi, alafu mambo yataenda vizuri sana. Neema nyingine, tukio la Ibada, semina, mkutano, tamasha la kusifu na kuabudu, kipindi cha kutafakari neno katika vikundi au ukiwa peke yako. Haya matukio yanayokukutanisha na Bwana ni neema. Lengo la hili somo pia ni kukufanya ujue jinsi ya kuishi, lakini uyatazame mambo yaliyowekwa mbele yako na Mungu kama neema, sio kama msalaba, sio kama mzigo. Roho wa Mungu akawa ananiambia, mtoto wangu, mambo niliyowaagiza kuyafanya mnayatazama kama mtu anayetazama pua yake. Sasa hebu tazama pua yako uwe mtii. Tazama pua yako uwe mtii. Unaona vizuri? Hebu rudia tena uniambie, pua yako, itazame pua yako. Unaona vizuri? Ndivyo tunavyoyatazama mambo ya Mungu aliyoweka. Ibada, semina kama hizi ndio maana ni rahisi kuziuza kwa mechi ya mpira. Kuna semina kama hii afu kuna mechi ya Simba na Yanga. Kwa kuwa macho yanatazama tukio linalokukutanisha na Mungu kama mtu aliyetazama pua, unashindwa kuona umuhimu wake. Ndio maana watu wanakwepa ibada, mikesha, vitu kama hivyo, vipindi vya kina mama, sijui vipindi vya kina baba, vya vijana, yani wanaona si kitu, hawaoni kama ni neema. Tukio lolote linalokukutanisha na Mungu ni neema. Na kwa kuwa ni neema, limebeba neema itakayokuzalishia neema. Ndani yake kuna ujumbe. Mungu anakutana na, tumefundishwa na mtumishi wa Mungu kwamba ili upate neema ni vizuri utembee na Mungu, si ndio? Sasa mahali ambapo utaenda ukutane na Mungu, kitu kinachokukutanisha na Mungu ni neema. Na waomba mliohudhuria kongamano hili mkabadilike kwenye makanisa yenu, mkawasaidie na wenzenu, waambieni kipindi kile cha kina mama ni neema, ambamo ndani yake kuna neema ya kutuongezea neema nyingine, wewe na nyumba yako na maisha yako. Ibada ile ya Jumapili, ibada yoyote, kipindi tusikiangalie kwa jicho la kawaida. Sawa, watoto wa Mungu, eh? Baba akasema nikaribieni na mimi nitawakaribia, si ndio? Na tumefundishwa ili neema tupate, ni muhimu kuwa karibu na Mungu, ni muhimu kuwa na Mungu. Na Mungu akitaka kukutana na mtoto wake lazima awe na appointment naye. Ili ubarikiwe lazima ukutane na Mungu. Na yeye amesema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu na mimi. Kwa hiyo tulitumie vizuri neema ya ibada tuliyopewa. Kwa hiyo tukio la ibada ni neema na imebeba neema. Kwa hiyo pokea kama neema kutoka kwa Mungu kwa kutetemeka. Ukikosa unalia, unasikitika, kwa nini nimekosa ibada? Na ukienda unamshukuru Mungu. Semina kama hii, mshukuru Mungu. Haleluya. Na sio hii tu, usifikiri Mungu anafanya haya kwenye semina hii tu, anafanya hivi hata huko kwenye ibada zetu. Tatizo hatuzithamini zile ibada, tunachelewa, tunafika kumechelewa, hata huoni kama ni dhambi, unafika tunakaa badala ya kutubu. Kwa tunashindwa kuzithamini. Mungu alinifundisha kitu muhimu sana cha kukimbia kuwahi. Tukawa tunafanya maombi na jioni, tunasema saa 12 lazima tuwe pale. Saa 12 kasoro dakika 3 unakimbia, yaani unatamani ile kamili ukukute umekanyaga mguu kanisani. Na tulikuwa tukifanya maneno kanyaga, unasikia tu kunena kwa lugha. Tulikuwa tunakutana tunaomba saa zima na hatujaambiana tunaomba nini. Baadaye ndio tunakutana tunaambiwa nilikuwa naombea hiki na hiki sana, na mimi nilikuwa naombea hicho hicho. Mungu anaheshimu ulichokiheshimu. Heshimuni tukio linalokukutanisha na Mungu. Pambana, hakikisha unaenda, maana ni neema. Siku nyingine ukisikia semina, mkutano, kongamano, sema hey, Baba kaniletea neema ambayo ina neema ndani yake, inipeleke kwenye neema nyingine. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Lakini matukio kama haya ya ibada ni mkono wa Mungu ulionyooshwa ili kutupandisha kiwango kingine cha neema. Ibada, semina, mkutano, kipindi cha maombi, mkesha, ule ni mkono wa Mungu. Tazama vizuri, usitazame kama anayetazama pua yake. Huo ni mkono wa Mungu. Hii semina ni mkono wa Mungu, umekuja kumpandisha mtu kutoka mahali fulani. Siku zote uwe na mtazamo huo, alafu Kuona mkono wa Bwana. Lakini matukio kama haya ni wito. Ni nini? Ni wito wa Mungu. Mungu anatualika, anasema mwanangu, njoo, nataka kukutana na wewe. Sasa kinachotakiwa wewe ufanye nini sasa ili matukio kama haya yawe na maana kwako, ili yakuzalishie neema, ili upandishwe kutoka kiwango kimoja kwenda kingine? Kubali wito. Hebu sema kubali wito. Kubali kweli. Sasa bahati mbaya watu wengi wameuza kwa WhatsApp. Kipindi cha kutafakari wamekiuza kwenye WhatsApp, wamekiuza kwenye Facebook, wamekiuza kwenye mpira na mizaha mingine ambayo nisamee nikisema ya kijingajinga. Mimi kwangu mpira ni miongoni mwa matukio ya kijingajinga, kwa sababu mwisho wake matokeo yake ni basi tu. Umepata nini? Basi tu. Jambo lolote ambalo mwisho wake basi tu, kwa mtu aliyeokoka, ukiliita la kijingajinga sio vibaya. Wewe ukitoa dakika 90 kwenye mpira na mimi nikatoa dakika 90 kusoma neno, nani ana akili kati ya hawa wawili? Sasa watu wanakataa mwaliko, wanakataa mkono wa Mungu, wanakataa wito. Baadaye mambo yanawakuta kwa sababu majukumu yanakuja. Kazi ya Mungu anatuwahi. Unaona hii semina hii, kuna wajibu unakuja hapo mbele. Mungu amekuja kutubusti, kutupa neema hii. Wajibu ukija unakutana tayari tuna uwezo wa kukabiliana nao kwa mkono wa Mungu. Sasa ukikwepa unakosa neema ya kukusaidia siku ya mahitaji. Mahitaji ni natural, yanakuja tu. Haleluya. Sasa yakija anakukuta huna neema, yenyewe yanakuja. Ndio unasikia mtu anaanza kusema, uko wapi Mungu wangu? Sijasema wimbo ni mbaya. Majaribu yamekuwa, Mungu anashangaa. Alafu anakuletea kitabu cha Isaya 50. Mbona umeniacha? Mungu anasema jamani, malaika, Yesu na Roho Mtakatifu wanaangaliana, anasema jamani, baba anamwambia mwanangu bado una kazi. Baba mwanae anasema baba, nitie nguvu. Ni mimi nimeongea hayo jamani, Yesu sijui wao wanaongea nini kule mbinguni. Isaya 50 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakati mtu anaona Mungu kamwacha, Mungu ashughuliki na mambo yake, mbona Mungu aniangalii? Mungu anasema hivi, Bwana asema hivi, iko wapi haki ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kukuponya? Alafu akaeleza mashuhuda ambayo Mungu anayafanya. Lakini saa anapokuja kukuita kwenye ibada haupo. Alafu baadaye unamtaka anakuwa hayupo. Anasema kwenye kitabu cha Hosea kule alisema kwa kuwa mnaendelea na mambo yenu na mimi nitarudi mahali pangu niwasubiri. Hapo watu wanaanza kusema uko wapi Mungu, yuko wapi? Akamwambia mimi nipo. Nilipokuja nikawa nakuita, ulikuwa kwenye mpira, ulikuwa kwenye WhatsApp. Sasa hivi watu wanalala na WhatsApp tu. Saa 4 ile kabisa, sijasoma Biblia mwe. Walisema tusome Biblia. Basi Yesu akapita akaenda Mathayo. Hata kuomba maombi watu wanaomba wamepoteza muda. Anaomba baadaye umewahi kuomba unasinzia, unajikuta unataja masufuria ya wali. Baba katika jina la Yesu, ile sufuria sijui liko wapi. Yaani ushangaa. Twende tukazitumie neema tulizopewa. Wa ibada utafanana na Luka 7:31 hadi 32, mfano wa Bwana Yesu. Luka 7:31 hadi 32. Anasema kizazi hiki nikifananisha na nini? Na kifananisha na watoto wawili waliokuwa sokoni, wakaanza kuambiana, tulipopiga filimbi hamkucheza, tulipoomboleza hamkulia. Sasa Mungu anakuletea ibada, analeta maombi, ameona una shida kule mbele, anakuletea neema. Watu wanakimbia ibada. Naomba mliotoka hapa mkawe chachu kwenye makanisa yenu. Mseme hivi, ndugu yangu, mna jicho lingine kuhusu ibada.
Nina jicho lingine kuhusu mtumishi wa Mungu, nina jicho lingine kuhusu. Jambo la tatu, neema ya kuwa na Mungu. Hicho kitu sio kidogo, unatakiwa ujue kukitumia kiweze kukuzalishia neema juu ya neema. Msisahau ninachofundisha hapa. Nimesema msisitizo huko kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, usijue hizo kwamba ni neema, sawa eh? Alafu jambo la pili, ukishazijua kwamba ni neema, hutazichezea, hutaziuza kama wazee wetu walivyouza almasi kwa shanga, kwa vioo na nguo za rangi rangi. Tuko pamoja eh? Utaona Mungu ananiita kwenye ibada. Hiki ni kipindi muhimu sana. Tuliwahi kwenda mahali, kijana mmoja alikuwa anapiga keyboard. Mimi nafundisha semina. Amepiga anazama kabisa. Yesu, unajua eh? Nilijua kwamba ule ni mkwara baada ya kuwa ameenda kwenye mpira wakati mimi nasimama kufundisha. Kwa hiyo nikajua ule wote wa mwanzo ulikuwa mkwara. Yesu uko mahali hapo, haleluya. Tena yeye ndo anaimbisha huko anapiga. Alafu kuna simu, kuna mchezo wa Simba na Yanga. Alafu ni karibu tu na kanisa. Na mimi ndo nafundisha semina. Ile amemaliza tu ile amen, nimesimama katika Yesu, haya watu wa Mungu bariki. Akatoka namuona. Sasa nikawa namfuatilia anaenda wapi, maana aliimbisha vizuri sana. Kazamia kwenye banda la mpira. Ndani ya dakika 4 aliyekuwa anapiga mkwara ameuza semina neno la Bwana kwa mpira ambao upo tu, tena umerekodiwa, basi anaweza akatazama hata kwenye YouTube baadaye, lakini ufahamu umeisha kabisa. Macho yanatazama kama anayeangalia nini. Sasa kuwa na Mungu sio jambo dogo, ni mtaji. Na nafundisha pia jambo la pili kwamba hizi neema tulizopokea ni mtaji wa neema nyingine. Kwa hiyo watumishi, kuwa na Mungu ni mtaji mkubwa sana. Sawa wapendwa? Mtaji mkubwa ni kitu kikubwa ambacho kinazivuta neema za Mungu katika maisha ya muamini wa kawaida, kiongozi, mtumishi wa Mungu, na kwenye maisha yetu, kanisa na jamii inayotuzunguka na taifa. Mtu kabisa unasema nina Mungu kabisa, yaani una Mungu kabisa, hata maneno una Mungu kabisa, wewe sio mtu wa kawaida. Hilo tendo hilo linaweza kuvuta neema za aina mbalimbali kwenye maisha yako. Sasa unatakiwa ujue namna ya kuishi. Sasa nikasikia kusema maneno haya, haleluya, Bwana asifiwe. Ili neema hii kuzalie neema nyingine juu ya hiyo neema, unatakiwa umfanye Mungu aliye ndani yako adhihirishe uwepo wake ndani yako, kwako mwenyewe, watoto na familia yako, majirani zako, kanisa lako, taifa lako, hapa duniani, tukadhihirishe kwamba tuna neema ya kuwa na Mungu ndani yetu. Kama tunataka kuvuta neema zile, utaelewa. Ngoja nikupe mfano mdogo. Wewe una Mungu ndani yako, alafu yule Mungu anadhihirika kwamba yuko ndani yako. Mungu anadhihirika kwamba yuko ndani yako kwa namna zifuatazo: kwa nguvu, kwa utakatifu. Haya yameandikwa, si yuko ndani yako, anajidhihirisha. Nguvu zake lazima zionekane kwa wanaokuzunguka, lakini atajidhihirisha kwa utakatifu, kwa sababu kasema walio ndani yake hawatendi dhambi. Atajidhihirisha kwa sauti yake, ndio watu wakasema ufunuo wa Mungu. Atakusemesha vitu kwa ajili yako na wanaokuzunguka. Lakini Biblia inasema utuinulie uso wako na kutupa amani. Kwa hiyo kutakuwa na amani. Mungu atadhihirisha amani kwa sababu una Yehova Shalom ndani yako, kwenye nyumba yako na maisha yako. Lakini Biblia inasema utuangazie nuru za uso wako na kutufadhili. Kwa hiyo maisha yako yatajaa fadhili ambazo mkeo na watoto wako wataona kwamba hizi fadhili zinazomiminika kwa baba yetu na mama yetu sio kawaida, ni mkono wa Mungu. Tuko pamoja? Msaada wa Mungu utakuwa pamoja nawe, maana anasema usiogope, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe, nitakushika kwa mkono wa kuume, si ndio? Kwa hiyo msaada, ifike mahali watu wanaona kwamba hilo lililofanyika ni msaada wa Mungu. Alafu mtoto wako siku moja unamwambia mwanangu anaumwa au mkeo au mmeo hajaokoka, alafu unamwambia Mungu ninayemwabudu anaponya, ukamwekea mkono akapona.
Mwamini Yesu. Hata mwamini Yesu. Hiyo sio neema bila neema. Umeelewa sasa ninachokisema? Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha neema ya kuwa na Mungu inadhihirika kwenye jamii zetu. Tukaache uoga, tumdhihirishe Mungu. Siku moja nilikuwa kwenye basi naenda Sumbawanga. Nimepanda pale Ubungo, dada mmoja alipanda nyuma yangu ana mtoto analia kuanzia tunapanda. Amelia mpaka Kibaha, analia mtoto sauti imeenda mpaka Morogoro. Watu wakaanza kumsakama yule dada. Amenyamaza tu, ameinama hivi. Mtoto analia. Yaani analia. Mimi niko pale nasikia muombee. Nikasema, ngoja kwanza tufike Morogoro watu washuke shuke ndio nitaombea. Kufika Morogoro watu hawajashuka. Roho aliniambia muombee. Nikamwambia dada mlete huyo mtoto. Nikamchukua. Watu wananitazama kwa sababu yule mtoto amekuwa gumzo kwenye basi. Nikamuinua hivi. Nikasema baba, namuinua huyo mtoto kwenye madhabahu yako. Sikiliza hofu zilizofuata ambazo hutaki kwenda kuzifanya. Nikasema mpaka kufika Iringa awe amenyamaza. Kumbuka tuko Morogoro, mtoto analia, mimi nampigia mahesabu mpaka Iringa, aendelee tu kulia. Huku moyoni naweza tamani anyamaze hapa hapa, lakini nasema mpaka tukifika wapi? Mungu akacheka kule mbinguni nafikiri. Nikamrudishia mama yule kale katoto. Baada ya dakika chache mtoto akanyamaza. Mimi si nikasahau, yaani wote tukasahau, kama mama mtu akasahau, akalala, wote wakalala. Na hawajalala siku 4, ametoka Muhimbili, wamefika mahali wakamwambia mama rudi nyumbani. Hatuelewi cha kufanya. Mtoto amenyamaza, tulipovuka Mikumi, dada ndo alishtuka, aliona mtoto kalala. Akaanza kunitafuta, kaka, kaka, nipe mkono. Nikaogopa, nikasema hapana. Hiyo nilifundishwa, mrudishie Mungu nini? Akasema nipe mkono. Nikasema kwa nini? Nikasema mimi sikupi. Anasema akaanza, yaani dada amefurahi, anaanza kama kulia. Anasema hapo unavyoona nina siku 4 mtoto hajalala, usiku na mchana analia. Nimefukuzwa Muhimbili, hapa nilikuwa nimechanganyikiwa. Jamani, niambie unasali kanisa gani? Hiyo inaitwa neema juu ya neema. Ingawa niliogopa kidogo, lakini Bwana alitenda. Sasa safari hii hatuogopi kwa jina la Yesu. Tukaitumie neema tuliyopokea ilete utukufu kwa Baba yetu. Jehova yuko ndani yako. Hiyo ni neema. Acha ule ushamba ambao ulikuwa unanipeleka kwenda kuokoka kanisa lingine. Hiyo biashara imeishia hapa. Twende tukadhihirishe mambo yaanze kuja kwa Baba. Majirani zetu waanze kuexperience Mungu tuliye naye, alafu tutaona kitu kinachotokea. Haleluya, wana wa Mungu. Unasikia kuelewa elewa, si ndio? Twende tukazae matunda huko kwa watu wanaotuzunguka, wayapate mambo haya. Sasa ili wayapate, andika Wathesalonike wa kwanza 1:4-5. Wathesalonike wa kwanza 1:4-5. Kumbuka somo hili linaenda na wewe kule mtaani kwako, nyumbani kwako, kwa ndugu zako na jamaa zako. Wathesalonike wa kwanza 1:4-5. Mambo ya udhihirisho wa Mungu. Zaburi 32 mstari wa 8. Watu wausikie ushauri mzuri kwako, sawa mtu wa Mungu. Hii inavuta pia neema ya maisha. Mtumishi akasema alisikia mtu anahubiri kwenye redio, akamwambia rafiki yangu njoo, akampa neema. Akaja kutushuhudia hapa neema ya 5-5, si ndio? Hii ilitokana na kudhihirisha alichonacho ndani yake, kikavuta neema. Mungu amenipa changamoto sana juu ya somo hili. Mungu atupe neema. Haleluya. Sasa tukitaka haya mambo yaonekane, gharama yake ndogo, wajibu wake mdogo, hakikisha kwamba unakuwa muombaji ambaye anataka udhihirisho wa Mungu aliye ndani yake uonekane. Sawa eh? Omba Mungu aliye ndani yako asikae kimya, isiwe ni silaha ambayo imekaa juu ya mlima, haina kazi, haina mlipuaji. Mnanielewa watoto wa Mungu? Lakini Bwana asifiwe. Tenga muda wa kutosha wa kumsikiliza yule Mungu aliye ndani yako atoe masuluhisho kwa ajili ya maisha yako na ya watoto wako na majirani zako, halafu kawaambie Bwana aliye ndani yangu asema, jirani yangu Wananiita mchungaji, mchungaji, sikatai, ingawa bado. Bwana asifiwe. Akaniita njoo. Nikaona anafunga mlango, akasema sitaki watu watusumbue. Nimeota ndoto. Anaanza kutaka na kulia. Nikasema Roho Mtakatifu fanya. Kama ngoja kwanza, ngoja tuombe, ngoja tuombe. Nikaomba. Nikatoka kule, si ndio? Lazima upishe ili akae mwenyewe. Akaniandikia ile ndoto. Roho Mungu akanipa ufunuo. Nikamueleza hiyo ni 1 2 3. Ah, kweli ndio maana kuna 1 2 3. Ah, naona machozi yanatoka, nikasema hapa hapa. Nikatia neno, nikatia neno, nikapiga maombi. Kutoka pale sema asante mtumishi wa Mungu. Alafu kesho yake nikakumbuka kuna muda wa kwenda field, kuna nafasi zimetolewa kwenda field. Alafu kweli ukienda field unapata sio chini ya milioni 3. Na mimi haikuwa zamu yangu kwenda. Na mimi nilikuwa nataka hela. Ikabidi nikaenda sasa mkuu. Samahani lakini hivi vipi kana nafasi na nafasi. Usiwe na shida mtumishi wa Mungu. Je, hiyo sio neema juu ya neema? Haleluya! Hiyo inaitwa neema juu ya kwanza. Nina neema ya Mungu nilipoitumia kudhihirisha, nikapata juu ya neema ya Mungu milioni. Neema zilizo ndani yenu zikalete neema juu ya neema. Yes, hicho ndicho Mungu anachomaanisha kwenye somo hili. Tayari umeshazijua neema, tayari umeshazipokea, sasa kazidhihirishe zikuletee neema juu ya maisha. Mungu alikuwa ananiambia, mwanangu, mnahangaika na maisha, maisha yenu nimeweka kwenye karama nilizowapa, hatuzitumii, ni masilahi tu yamekaa pale. Mungu atusaidie sana. Ninafurahi katika jina la Yesu. Watu wakiwa wanasikia neno kwako, umempa nafasi huyu Mungu aliye ndani yako. Wewe sio muongeaji ongeaji. Unajua muongeaji ongeaji, kuna watu ni waongeaji. Mtu mwenye Mungu ndani yake anatamani kusikiliza zaidi ya Mungu kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Siku moja Mungu atasema na wewe kuhusu taifa, utaenda kwa rais utamwambia, alafu jambo linatokea. Hujawa rafiki wa rais. Unamwombea mbunge wako, waziri wako, mkuu wa wilaya, unasema mkuu wa wilaya, Bwana amenionyesha kuna vita ofisini mwako, na kuja kukuombea. Unamwombea, jambo linatokea. Unafikiri yule mkuu wa wilaya siku kumwambia baba, tunataka kuweka msingi hapa mtumishi, hatatoa neema juu ya neema? Mchungaji mmoja Sumbawanga, kulikuwa na shule moja vijijini, mtumishi huko tuliwahi kwenda kuhubiri na mtumishi. Kuna mchawi mzee mmoja hataki shule kwenye kile kijiji. Anachokifanya walimu, wakati unapika wali, kadri wali unavyoiva ndio unavyozidi kuisha. Unasonga ugali, kadri ugali unavyoiva ndio unazidi kuisha. Mara umekaa kwenye sebuleni unaona godoro linakuja sebuleni linakuja. Pewa mtaji. Mungu akaniambia kawaida yangu huwa nikiumba kitu naweka mbegu ndani yake kikajizalishe chenyewe. Kwa Mungu ameweka neema ndani, hiyo neema ina mbegu ya neema nyingine full. Ndio maana sometimes tunamuomba Mungu, wewe unalia, mbingu zimenyamaza. Sasa sawa nangu na hawa takaa na nyie mpaka lini jamani?
Wakorintho wangapi?
Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 11. Pale kuna maneno mazito ambayo mimi wa binafsi yananiliza na yananishughulisha mpaka leo. Zile karama zile, kupambanua roho, kupambanua lugha, karama za miujiza na ishara, vile vitu pale vimebeba magari yako. Nataka nikwambie zile karama zina magari yetu, zina nyumba zetu. Karama zile, tuna viongozi wakubwa. Kuna watu wako hapa Tanzania wana mapesa, wanaumwa magonjwa hoi. Siku moja unaenda unamwambia aisee, nilikuwa nakuombea kwa miezi 6. Tafuta mtu anayeumwa na mapesa mengi, muombee kwa muda wa miezi 6. Alafu nenda mwambie nimekuja, najua una tatizo, sio kwamba Bwana ananifunulia, lakini nina karama ya uponyaji, ni neema. Nataka nikuletee neema. Piga maombi kwa yule mtu, kisukari, ugonjwa unaomtesa, akiingia mfukoni usikatae, usiwe mtakatifu sana. Chukua nenda kajenga kanisa kwa jina la Yesu aliye hai. Au kama ukionaje, achana naye kwanza siku hiyo, peleka kadi siku nyingine. Mambo haya ni matamu sana.
Ni mamizinga na makombora yamekaa tu yanajiegamia. Ni karama la uponyaji limemwegamia ya kunena kwa lugha, au limemwegamia karama la ishara na maajabu chini na mapesa yao. Afrika Kusini kupandikiza vizazi ni kibovu, na tunawajua wapo, anaenda kutumia milioni 15. Sisi tunatafuta milioni 5 hapa. Sasa unamwambia usiende Afrika Kusini, subiri. Mwambie nina kitu hapa, nina neema, nina neema. Mimi nimeneemeshwa, nimejua mimi ni rafiki wa Yesu. Yesu ameweka vitu ndani yangu. Piga mkono kwenye lile tumbo. Hey, alafu namwambia wala sisemi mwakani, mimi nakutabiria. Utasikia kutapika tapika hivi baada ya siku 3. Mara kidogo atakupigia simu. Mchungaji wangu alienda kumwombea katibu mmoja mkuu wa wizara fulani. Mambo yakafanyika ya ajabu. Yule katibu alikuwa anatoa mamilioni bila kuombwa. Mpaka leo mzee wetu anaheshima kwa yule mama. Tumebaki tu na mashuhuda yetu humo ndani. Anafundisha yule mtumishi yule. Tulipokea na neema juu ya neema, unaenda kulala na njaa yako, kumbe una ugali, una mbegu ya ugali kule ndani. Walionielewa waseme amen. Haleluya! Yesu ni Bwana, sema amen. Hey, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya! We, karama hizi jamani, tuwe na kiu kuona zinatenda mambo, sawa eh? Uwe na kiu, uwe na shauku, jiulize, lia, fika mahali, omba, funga, mwambie Baba, haiwezekani. Tuna vitu vikubwa vinatokea lini? Na tumeambiwa Mungu ametupa hizi karama tuzitumie hapa hapa. Hapa hapa. Zitatokea lini? Siku moja nikaanza kumwomba Mungu, Baba, naomba uniambie kuhusu huduma yangu. Usiku Mungu alichonionyesha, akanionyesha saa inakimbia. Ile sehemu ya saa imeshaisha, imebaki dakika 47. Sekunde zake zinakimbia, pa, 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 pa. Alafu mtu anahubiri siku za mwisho, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Nikawaona watoto anaenda kuwapaka mafuta, mtu anamwambia nini mkahubiri, nendeni. Mungu ananiambia wewe kaa hapo unaomba, huduma yangu lini baba, huduma yangu lini baba. Wewe nenda katumie neema ulizopewa kwa jina la Yesu aliye hai. Hata bado tuna baba, huduma yangu. Mungu anashangaa, jamani, maombi mengine mwanangu, sema tu mimi na upendo ningekuchapa viboko. Twende tukaombe karama za Mungu zidhihirike kihalisia kwa watu. Kwa watu nasema jinsi ya kufanya zidhihirike, tusipeleke kwa watu, twende tukazihubiri huko waliko wenye shida. Humu kanisani watu wote wananena kwa lugha, si ndio? Twendeni tuwapelekee karama za uponyaji na ishara na miujiza hao wenye shida, hao wenye tabu. Tutoke tuwatafute waliko hao wagonjwa. Ukisikia mahali kuna mgonjwa, tusisubiri kualikwa, peleka ile neema, tuwatafute wagonjwa waliko. Maana nimesikia mtumishi hapa anasema karama za uponyaji. Wao hawajui kama Yesu anaponya. Kwa hiyo tukisubiri kanisani hawatakuja. Na mikutano mpaka muwe na hela nyingi, si ndio? Tuwafuate. Mama mmoja Muislamu makubwa, tumeenda kuhubiri. Yule mama anajisaidia tu haja ndogo, mpaka wamemwachia chumba kinanuka. Tulipokuwa tunaenda kushuhudia, akafika akasema, sikilizeni, mimi ni Muislamu, mnaona hiki chumba watu hawaingii, nimekaa huko karibu mwaka, mkiniombea nikipona nakuja mwenyewe kwenye mkutano, nisipopona siji. Wakasema sawa. Kwanza sema hata Yesu wenu simtaki kwanza, mniombee kwanza nipone. Mungu akawapa akili, wakasema ombea. Wakamwombea, ghafla akapona. Saa 8 tunaanza mkutano, mama alishafika, kapanda jukwani, hata hujamwambia panda, kashapanda. Naimba Zaituni, wote hapa mmenijua, wameniombea hawa, namtaka Yesu. Hiyo sio neema juu ya neema. Haleluya! Neema juu ya neema.
Yesu tunamwombea. Tumemwombea yule babu akanyooka, akasema wewe ndio amekutupa ule zunguka nyumba, akasema mimi simtaki Yesu jamani, ila mjukuu wangu nendeni naye, nenda kaokoke. Akaokoka yule binti, akawa mtoto wetu, akawa ananiita mimi baba, mpaka leo ni Mkristo. Sio neema juu ya neema. Tunatembea na maajabu, tunalala na maajabu na njaa zetu. Afanye mambo na wakikupa hela, ila hiyo roho hiyo nafikiri isitangulie sana. Wachungaji wataifundisha vizuri makanisani. Tumpeleke roho sawa, watoto wa Mungu Twende mitaani, twende huko tukatumie karama tulizo nazo. Haleluya. Tuzitumie vizuri, zitendee kazi vizuri. Maneno haya huwa yananichanganya, yananifikirisha. Angalia kitabu cha Mathayo 10:9-10. Mathayo 10:9-10. Maneno ya Mungu yanasema hivi, nayasoma chachapo, anasema hivi, Mathayo 10, tusome ule mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Posho zetu ziko kwenye kuvitendea kazi vitu tulivyopewa. Angalia Timotheo wa pili sura ya 2 1-6. Timotheo wa pili sura ya 2 1-6. Ule mstari wa 6 unanifurahisha. Unasema hivi, yampasa mkulima mwenye tabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kula fungu la matunda. Tusipozitaabikia karama tulizopewa tukazitumikia, hatutakula matunda. Mimi nawaambieni, tumeambiwa kwamba Mungu anataka ageuze watu wa Mungu wawe na pesa. Wale watu waovu pesa wanazozifanya wanaiba kwa dhuluma, wanawatafutia wenye haki. Si ndio Biblia inavyosema? Hatuzichukui kwa kuiba, hatuzichukui kwa kusema haya haya, baada ya dakika moja utaona pesa kwenye pochi yako. Huo ni utapeli, ni uhuni. Pesa zote zimehesabiwa na serikali na pesa zote zinamilikiwa na mtu au benki. Ukipokea hela ya maajabu imetoka wapi? Serikali inaweza kukushtaki. Tuambie, una kiwanda cha fedha feki? Kwa sababu fedha zote zote zina namba na hakuna pesa ambayo iko porini. Kama iko benki kuu inamilikiwa na mtu, wewe unazipata wapi za kutoka? Zinakuja tu kwenye pochi eti miracle. Hakuna miracle za namna hiyo. Tutazichukua kwa kwenda na karama zetu. Haleluya! Watatupa wenyewe kwa hiari yao, watamshukuru Mungu wenyewe kwa hiari yao. Tutumie tulivyopewa, ni mtaji. Hey, jambo la tano na la mwisho. Litabaki kwa la sita, nataja tu. Jamani, haya mambo ni matamu. Unajua mambo ya Mungu haya hayaishi utamu. Jambo la tano, neema ya jina la Yesu, neema ya damu ya Yesu na neema ya Injili. Nikifikia hapo wenzenu huwa nalia. Kuna wakati huwa nalia tu, nalia tu kwa sababu najisikia uchungu, alafu namhesabia Mungu haki, pamoja na kwamba unaona uko unapita kwenye shida, kwenye tabu na uhitaji, lakini nikifikiria damu ya Yesu, jina la Yesu, Injili, jinsi ambavyo ndani yake zina neema, na mimi maisha nayoyapitia wakati mwingine na watu wa Mungu wanapopitia, tunapohangaika huduma, huwa namtakasa Mungu, nasema Mungu, wewe una haki hata ukinyamaza, kwa sababu hatutumii tulivyopewa. Ngoja nikuchanganye kidogo. Kama babu wa Loliondo na kikombe chake, leo hii ana bonge la nyumba, babu yule ana shavu limetokeza. Mataifa walikusanyika pale, malaki ya watu wakampa mapesa mengi, viongozi wa serikali wakaenda. Sisi na jina la Yesu tunafanya nini? Sisi na jina la Yesu tunafanya nini? Sisi na damu ya Yesu inayonena mema kwa watu tunafanya nini? Ile ilikuwa ni aibu ya watu wenye jina lipitalo majina yote. Babu wa Loliondo anaitwa, wewe ni mtoto wa Mungu, una jina la Yesu, sio kikombe cha babu.